Maandalizi yamekamilika. Unajua, kwa nature ya michuano ya Mapinduzi, yani kila siku mnakuwa tu mnafanya maandalizi. Mechi leo, baada ya mechi mnaanza maandalizi, kesho yake tena maandalizi. Kijumla ni kwamba maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya APR ya Rwanda yameshakamilika. Tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili APR. Ni mchezo mgumu, mchezo wote ambao unakutanisha timu kutoka mataifa mawili tofauti lazima utakuwa mgumu, na APR ukimwangalia bado anahitaji nafasi ya kwenda robo finali. Of course kwa alama alizokuwa nazo hata tukimfunga bado ana uwezo wa kwenda hatua ya robo finali kwa maana ya kufuzu kama best loser. Sasa naamini hatokuwa tayari kuona anafuzu kwa mtindo huo wa best loser. Kwa hiyo ataingia kupambana walau afuzu kwa heshima. Na sisi Simba Sports Club ambao tayari tumeshafuzu hatua ya robo finali, tungependa kuona tunafuzu kwa heshima zaidi, kwa maana ya kuongoza kundi letu. Hivi sasa tuna alama 6, Singida Fountain Gate ana alama 6, lakini Singida Fountain Gate ametuzidi idadi ya magoli. Kwa hiyo tuna kila sababu mchezo wetu wa kesho dhidi ya APR twende tukapate ushindi, tufikishe alama 9, tuongoze kundi, twende kwenye hatua ya robo finali kwa heshima ya kuongoza kundi. Na mahala popote ambapo mnyama yupo anatakiwa kuongoza kundi lake, yaani kundi la timu kutoka Singida, timu lina timu kutoka Zanzibari na timu lina timu kutoka Kigali Rwanda, alafu Simba akashike nafasi ya pili. Haya ni matusi makubwa ya mwaka 2024. Sasa hatuko tayari kuitukanisha Simba yetu. Nini tunapaswa kufanya ni kumfunga kesho APR, tufikishe alama 9, tukae juu pale, twende robo finali tukiwa tupo juu ya kilele cha kundi letu.
Ari na morali ikoje kwa upande wa wachezaji na benchi la ufundi?
Hali na morali ziko vizuri sana, kwa sababu unajua timu ikishashinda wanapata ile winning confidence na winning mentality. Hasa ushindi wetu wa jana umewapa wachezaji wetu confidence ya hali ya juu sana. Yaani mechi ilikuwa ni ngumu, alafu tukafanikiwa kushinda kikatili. Yaani kila mchezaji wa Simba sasa hata yale mashaka mashaka yamewaondoka. Kila mmoja sasa anaamini tuna uwezo wa kushinda kila mchezo. Na sio tu wachezaji, hata mashabiki hivi sasa wa Simba ukiwaangalia, tunatembea hapa Zanzibar kifua mbele tukiamini ya kwamba tuna uwezo wa kufanya lolote kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo wetu dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo mzuka, morali, muku, hamu, shauku, ugwadu, vyote viko tayari kuelekea mechi yetu dhidi ya APR.
Sawa, Ahmed, Aubin Kramo amerejea na ameonekana akitrain leo. Ripoti ya daktari inamruhusu pengine kuwepo kwenye mchezo ujao.
Ya moja ya examination ambayo madaktari wanamfanyia, ukiachilia mbali vipimo vya kihospitali, lakini kuna ile physical examination, yani kumfanyia tathmini ya physical. Kwa hiyo anapewa mazoezi hapo ya kukimbia, alafu madaktari wanamwangalia anakimbia kwa namna gani. Mikimbio yake inatoa taswira huyu mtu amepona ama la. Kwa hiyo hapa kinachofanyika kwa Aubin Kramo, ndio maana mnaweza mkaona amekuwa isolated, amewekwa pembeni afanye mazoezi yake binafsi. Kwa mfano akionekana anakimbia vizuri, madaktari wanakwenda kujiridhisha kwamba huyu yuko vizuri kwenye eneo hili. Akitoka hapo anakuja kupewa zoezi jingine, akifaulu hilo madaktari wanasema yuko vizuri, anapewa zoezi jingine mpaka inafika hatua mwisho anakuja kuchanganywa na wenzie, aonekane je, ana uwezo wa kugongana ama atakuwa ile mali ikija anaipisha kwa sababu ya uoga wa majeraha. Kwa hiyo bado yupo kwenye ile examination, na examination ambayo inafanyika hivi sasa ni ile physical ya kumwangalia anafanyaje akiwa anafanya mazoezi peke yake.
Semaji, mali mpya zinawasili lini au tayari ziko hapa bado utambulisho tu kwa maana wachezaji?
Mali mpya bado, lakini Kabla ya mechi yetu ya robo finali tutafyatua vyuma viwili. Robo finali ni tarehe 7 insha Allah, na leo ni tarehe 4, tarehe 4. Kabla ya robo finali hapa kuna vyuma viwili tunakwenda kufyatua. Tayari mipango yote imeshakamilika. Hivi sasa wanafanya mpango wa kuja Zanzibar. Wakifika tu tuna vyuma hivi, vyuma viwili kabla ya robo finali tarehe 7 tutaachia vyuma viwili. Kaeni stand by.
Hadhi gani?
Hadhi ya maana kweli, hadhi tumaneno hadhi ya maana kweli kweli. Ni wachezaji wa viwango vya juu mno, ni wachezaji wa quality ya kutisha mno, ni wachezaji wa maana sana. Simba mnafahamu namna ambavyo jicho letu ni pevu kwenye masuala mazima ya usajili. Kwa hiyo tumewafanyia scouting ya kutosha na ni wachezaji wazuri sana. Ni wachezaji wa ndani hapa hapa Tanzania, lakini ni wachezaji wa maana vibaya mno. Ni wachezaji wenye uwezo mkubwa vibaya mno. Ni wachezaji ambao ukiwaweka pembeni wanacheza, ukiwaweka katikati wanacheza. Yani ni wachezaji ambao wamekamilika, alafu ni vijana wadogo, vijana wazuri, yani future ambao iko sasa hivi inafanya kazi.
Semaji, kwenye wakati kama huu tetesi huwa zinakuwa nyingi sana, na kwa vigezo ulivyovitaja hapo, Edwin Balua kutoka Prison anatajwa sana kujiunga na Simba Sports Club, lakini pia Ladack Chasambi kutoka Mtibwa wanatajwa sana. Je, wamo?
Kona kona. Ngoma hiyo bana.
Edwin Balua, Ladack Chasambi. Umesema mali mbili hizo?
DJ naye anaongeza mziki.
Anakoleza. Hizo mali mbili nilizozitaja vipi?
Kuna mashine mbili zinakuja. Nani nani?
Edwin Balua, Ladack Chasambi.
Edwin Balua. Edwin Balua anajua mpira vibaya mno. Kwenye mechi yetu na wao tunawapelekea pumzi ya moto pale, tunamfunga goli 3. Alitufunga goli vibaya mno, alipiga faulo moja ikaingia, yani kama ilipigwa na jini ile faulo. Huyo mtoto Edwin Balua tukamwangalia tukasema mtoto anajua mpira huyu, tukaachana naye. Ladack Chasambi naye tumemwangalia tangu akiwa under 20, namna ambavyo ana progress, anakuja mpaka national team. Unaiona Mtibwa inasua sua, lakini yeye ni kama almasi kwenye tope, unaiona inang'aa namna hii. Naye tukamwangalia tukamwacha. Lakini wapo wachezaji wawili ambao tutawasajili dirisha hili dogo la usajili. Sasa ni nani na nani? Ni Barua ya Das Nundas ama ni Chasambi ama ni nani? Tutawaambia muda si mrefu. Allah, yani tunakwenda kwenye robo finali na hayo majeshi yetu mawili.
Na atatumika.
Jukumu la mwalimu hilo sasa. Awatumie ama awaache itakuwa ni jukumu la mwalimu, lakini sisi jukumu letu la kwanza ni kusajili mashine, kuzileta Simba Sports Club. Mwalimu ataamua kama nafasi ipo.
Sawa, tutegemea wanaweza kutambulishiwa hapa Zanzibar ama wanaweza kuwa kwa majukumu ya timu ya taifa.
Mona Lisa hiyo bwana.
Sawa, wasemaji, jibu swali hilo.
Nitajibu, nafikiri mimi na mashaka mashine ya kuongea hii. Sema mziki umenikamata.
Unanogewa sana.
Mona Lisa hiyo.
Jikaze. Sio kwa ubaya.
Hapa hapa Zanzibar. Unajua Simba bado tupo sana Zanzibar. Mpaka fainali inshallah tarehe 13 bado tupo sana hapa Zanzibar. Kwa hiyo mashine hizo mbili ambazo nimekuambia tutazitambulishia hapa hapa visiwani Zanzibar. Na hizo mbili alafu bado kuna nyingine zinakuja. Yaani kimsingi ni kwamba hatujamaliza. Bado kuna internationals nyingine ambazo zitakuja. Kwa hiyo hizo mbili kabla ya robo finali tutakuwa tushazitambulisha, alafu baadaye tutamalizia na hao wengine. Ndani ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili tutakuwa tushamaliza mipango yote ya usajili.
Semaji ameuliza kwamba wapo timu za taifa, kwa maana Taifa Stars si wa ndani hao wawili au wao hawajaitwa?
Au yani kwenye utambulisho watakuja Zanzibar hapa au tutawasikia nyie mkiwa Zanzibar ndo mnawatambulisha?
Wapo timu ya taifa?
Taifa Stars.
Yes, ni national team material. Simba Sports Club hatusajili mtu ambaye haya, yani kwa najua ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa wachezaji wa ndani Simba Sports Club tunatakiwa kuwa na wachezaji wa ndani A material. Na A material maana yake ni kwamba mchezaji mwenye hadhi ya kuchezea timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa hiyo wachezaji wote wa timu ya taifa wa Tanzania wenye hadhi hiyo wanatakiwa wasajiliwe Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezaji ambaye tunamsajili kwa mfano lazima awe ni national team material. Inawezekana hivi sasa yupo kwenye timu ya taifa ama anastahili kuwepo kwenye timu ya taifa ama alikuwepo timu ya taifa.
Sawa. Pia tutarajie thank you, pengine kuna wachezaji wanaweza wakaagwa kabla ya dirisha hili kufungwa.
Tunategemea zaidi mapendekezo ya mwalimu hapo. Kama ataona bana huyu hata akibaki hawezi kunisaidia ama siwezi kumtumia, basi huyo mtu tutaachana naye. Kwa sababu ndio maana unaona kwenye hili kombe la Mapinduzi mwalimu anawatumia wachezaji. Nani hajacheza tangu tumekuja Mapinduzi? Hakuna. Kila mtu amecheza, si ndio bana? Maana yake ni kwamba mwalimu sasa anaweza akawa na nguvu ya kusema huyu hata iweje hawezi kunisaidia, tuachane naye. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia hii michuano ya Mapinduzi ni kwa namna gani mwalimu atakuja na recommendation kwamba huyu ananifaa, huyu hanifai.
Nimekumbuka Hussein Abel bado hatujamuona langoni kwa Simba. Na Saido.
Na Saidoni alikuwa majeraha, ndio maana hakuweza kucheza mechi mbili za mwanzo, na kama nakumbuka kwenye mazoezi yetu mara nyingi alikuwa anafanya mazoezi ya peke yake ya kukimbia. Hussein Abel ni kweli hajaonekana, lakini bado mwalimu ana imani naye. Kwa namna yoyote ile huwezi kufikiria kuachana na Hussein Abel. Katika makipa loko bora waliopo Tanzania hivi sasa, Hussein Abel ni mmojawapo. Yaani huwezi kutaja makipa watano wa ndani usimtaje Hussein Abel. Wa kwanza atakuwa ni Aishi Manula, wa pili atakuwa ni Ali Salim, wa tatu atakuwa ni Beno Kakolanya, wa nne lazima atakuwa ni Abel Hussein. Kwa hiyo huwezi kumwacha kipa wa viwango kama hivyo. Muda wake utafika, atacheza tu. Ni muhimu sisi mashabiki tukamvumilia Abel na Abel akavumilia. Baada ya muda atakula matunda. Tumekuwa na kampeni maalum ya kuwatembelea viongozi wa juu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwenda kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, lakini vile vile kuwashukuru kwa kazi kubwa wanaifanya ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar. Viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndani ya muda huu mfupi wa utawala wao wamefanya makubwa sana, na sisi kama wenye nchi Simba Sports Club hatuwezi kuacha hili linapita kimya kimya. Ni lazima tuwapongeze wale wote ambao wanafanya kazi usiku na mchana ya kuijenga Zanzibar. Kwa hiyo tumekwenda kwa makamu wa rais wa pili wa Zanzibar, tumekwenda kumpelekea zawadi ya jezi ya mnyama, lakini kubwa kabisa kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Tumemtembelea mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar kwenda kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini vile vile tumemtembelea waziri wa maendeleo ya viwanda na biashara, naye vile vile kwenda kumpa zawadi na kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Hawa viongozi ndio ambao wanasimamia maono aliyokuwa nayo Rais Dr. Hussein Mwinyi kwenye kutekeleza uchumi wa bluu wa hapa Zanzibar. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda gwede gwede kwa hapa visiwani Zanzibar. Simba Sports Club tumeweka wazi kwamba hatujaja kushiriki kombe la Mapinduzi as usual tunavyokujaga. Safari hii tumekuja kiutofauti kidogo. Safari hii tunashirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutangaza utalii wa Zanzibar, lakini vile vile kuchochea ukuaji wa uchumi wa bluu. Tunataka Wazanzibari wanufaike na Simba Sports Club, wajionee fahari wao kuwa Simba Sports Club, na ndio maana tunatembea huku na huku kwa ajili ya kuwapongeza na kuitangaza Zanzibar. Na jezi zetu kama umeona zina Visit Zanzibar kwenye bega letu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tumeubeba utalii wa Zanzibar kwenye mabega yetu, na hiyo ndiyo tofauti ya klabu yenye maono makubwa na vilabu vidogo ambavyo vyenyewe vikisha kuja huku Zanzibar Mapinduzi, Wanawaza kushindana shindana tu kwenye mechi, hawafikirii kuacha legacy kwa jamii ya Kizanzibari. Wazanzibari watakukumbuka kwa nini? Yani umekuja tu umecheza umeondoka, then what? Sasa Simba lazima tujitofautishe na hao watu wengine. Na leo nimekwenda kumtembelea makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, amefurahi kuniona mnyama. Semaji amefurahi.
Mheshimiwa Hemed Suleiman.
Yeah, amefurahi kumuona mnyama. Angemuona wapi mnyama? Simba Sports Club. Tumekwenda kumtembelea waziri wa maendeleo ya viwanda na biashara, amefurahi kumuona mnyama ofisini kwake. Tumetembelea mkurugenzi wa masuala mazima ya viwango hapa Zanzibar, amefurahi kumuona mnyama. Kwa hiyo yote kwa yote, bado hatujamaliza ziara yetu. Tutawatembelea wale wote ambao kusema ukweli wanafanya kazi kubwa ya kuipigania Zanzibar. Baada ya muda mfupi hii Zanzibar itakuwa iko mbali sana kimaendeleo, na hicho ndicho ambacho Simba Sports Club tunahitaji.
Tunakwenda lini kwenye vivutio huko semaji? Maana tunaona leo umepita kimya.
Kesho sio kimya, tuliza hamu. Ratiba iko very tight, lakini kesho tunakwenda kukutana na viongozi wa makumbusho ya kale kwa ajili ya kupanga ratiba sasa, na wao watupe mapendekezo ni wapi wanadhani wanataka Simba tusaidie kuweka nguvu, badala ya sisi kwenda tu sehemu tunawatumia wenye mamlaka yao ya masuala ya utalii hapa, watuambie kuna sehemu fulani, hebu nendeni mkaweke nguvu. Kwa hiyo kesho tutawaambia, na baada ya kufuzu robo finali hapa kuna kamda kidogo hapo tutafanya balaa kubwa la utalii hapa visiwani Zanzibar.